Ya hodi.
Karibu dokta.
Asante.
Karibu.
Asante.
Uko kwenye pandia huko dokta.
Nipande huko au kule? Haya. Kiatu changu bwana. Nimenunua jana tu lakini nimepata ajali.
Ah, dokta umepata ajali?
Ah, kidogo tu. Hivi nikigonga msumari vinakaa hivi jamani naenda.
Okay.
Ngoja nivike kwa hapa sasa mtu wetu.
Kwani unaviuza mafungu?
Ah. Hivi kwangu mwenyewe. Naendaga kazini mwenyewe asubuhi. Wazima.
Kamchukulia kiti dokta, kamchukulia kiti. Silipendi hili litoto. Dokta, nini nimekuitia hivi? Haya.
Kwa tu nilifungue nikae.
Dokta, mimi nilichokuitia hapa, nashukuru dokta umekubali mwito wangu, umenielewa? Mimi dokta na mimba, hii mimba yangu bado ndogo sana tena. Lakini sasa nataka kufanya utaratibu. Huyu mwanangu huyu, yani jinga jinga, yani jinga. Ukilituma nenda, anaenda. Osha vyombo, anaosha. Yani si mjanja, nataka nizae mtoto, yani awe mwerevu. Nikimzaa jue 1 2, yani umemzaa anaongea English cause. Ndo nataka yani. Mtoto anaongea English cause, hiyo ndo nataka.
Ah. Hiyo kazi ndogo tu sema
Nipate mtoto mjanja.
la sema hapa labda kwa
Nasinywa, yani naudhika.
chooni anaenda vizuri.
Chooni anaenda, lakini chooni mpaka umwambie toka. Anakaa huko chooni anatulia.
Oh. Kwa hiyo nataka mtoto anaingia chooni na kutoka mwenyewe.
Anatoka haraka yani.
Hilo halina shida. Halina shida, labda ni sasa sijui mwenyewe utakuwa na uwezo kie vitu ili ukanunue. Ukanunue vitu.
Sawa dokta, nipate mtoto mjanja. Yaani mimi ananisinya, yani ananiudhi. Mtoto si mjanja, nataka mtoto mjanja.
Hilo halina shida.
Hey, hawa anajua ukimzaa tu anaongea English cause.
Na huyo atakayezaliwa ampige tu makofi huyu.
Good.
Sawa. Sasa nitakuandikia. Kuna vitu wewe hujawahi kutumia hapa sijui. Ndio maana wenza mimba ya huyu kuvitumia, ndio maana umezaa mtoto kidogo lezi lezi.
Kweli.
Sasa unatakiwa hivyo vitu uvitumie. Sawa? Kwanza kabisa asubuhi ukiamka kwanza unatakiwa unywe chai yenye ndimu. Glasi kikombe kimoja kile unaweka ndimu 60. Ndio la kwanza. Nikuandikie humo au utavikalili?
Nitavikalili.
Utavikalili eh?
Ndimo.
Kikombe kimoja chenye ndimu 60. Alafu unatengeneza tena chai nyingine yenye tangawizi kilo 2, kikombe hichi kimoja. Hiyo itamsababisha mtoto wako atoke na jasho na afya. Yaani kiasi kwamba hata kwenye kutambaa kwake tu peke yake fujo nyumba nzima, sio nataka aende mpaka kule wani anarudi, anakuja mpaka huku barazani.
Mtoto mjanja, yani majirani majirani mtanikoma, nitazaa mtoto mjanja.
Hiyo tulia tulia tuli. Hivyo hivyo. Alafu kwenye mboga yako hakikisha umeweka viroba vya pilipili viwili. Ukikosa viwili basi kimoja na nusu.
Sasa hivyo viroba dokta anaweka kitandani.
Kitandani unatia kwenye bakuli yako ya mboga. Mbali hapo. Alafu sasa nisikilize kitu kingine. Utakiwa asubuhi ukiamka hakikisha umepata gongo ile namba 1 ile. Ukimwaga kwenye nyasi, ukiwasha kibiti tu ile gongo inawaka. Ile gongo inafuka moshi.
We dokta.
Unakuja chupa hizi tatu za maji ya uhai.
Wewe si
Alafu kitoka hapo sasa unachukua kamba, unaingia uani. Luka. Unaruka, unaruka, unaruka. Ukimaliza hapo mtafute wanaita nani? Pusha. Wale wanauza bangi wale. Sasa usinunue bangi zile za hivi. Nunua bangi lile puli zima lile wanasokota gari kubwa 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 hivi. Mapuli yako matano sita kuingia chooni. Vuta, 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 vuta. Alafu kitoka huko unajua unatulia. Na kuhakikishia mamangu huyo mtoto atakayetoka humo miaka yake 10 mbona anakuwa jambazi. Akienda huko akiiba tu, pigwa risasi anakufa, anamaliza.
we dokta we. We dokta we.
Na kwa ushauri huo mamangu itabidi unipe 5,000 kwa sababu wenzako wote nawasaidiaga kwa 10,000 huko anakuja ofisini.
Sikiza dokta. Wewe dokta, ngoja nikwambie. Wewe dokta hapo kama nilivyo utani usitake kuniulia.
Sasa mimi Sijamaliza kukushauri.
Dokta usiniulie mwanangu.
Unakurupuka, subiri sasa.
Wewe
Alafu ngoja basi ngoja kwanza.
Dokta ondoka.
Subiri.
Dokta ondoka, ondoka dokta. Basi mwanangu wewe si mtoto wa kiume, jikaze, ongea naye muondoe.
Alafu ngoja. Subiri. Subiri sasa, nimekuja na viatu hivi vya kwenda kliniki pia vinasaidia, ni vizuri na vyenyewe. Unaweza ukavaa tu ukaenda kliniki.
Sasa mtoto wangu baada ya miaka 10 akiuliwa mimi nitapata nini? Hili liko hapa lijinga, halijitambui.
Sasa huyu mjinga sasa, huyu
Basi jikaze mwanangu, muondoe, ongea naye.
wewe mama, huyu ataishi milele ila yule lazima
Dokta ondoka, ondoka dokta. Ondoka dokta, ondoka bwana.
na viatu vyangu.
Nakwambia ondoka.
Eh?
Ondoka dokta, mimi sitaki tena matibabu yako.
Ah. Hauna msumari nilivyogonga gonga hivi?
Wewe dokta ondoka. Nimekwambia ondoka dokta. Basi mwanangu, mtoto wa kiume unajikaza, unaongea naye.
Basi nipe hata 5,000. Basi.
5,000 ya nini sasa?
Mpe maziwa huyo.
We.
Mpe maziwa.
Hata sieri nizae mtoto lakini sitaki kuwajinga kama hivi. Nizae mtoto tu, eti mtoto miaka 10 anakufa. Mwanangu miaka 10